Mwenye cheo kikubwa. Arsala Jibrila malakan dha qadr, kamtuma Mwenyezi Mungu Jibril, malaika mwenye kiwango kikubwa, biquranin dhi qadr, kwa kitabu kilichokuwa na heshima kubwa, ala nabiyin adhimin dhi qadr, kumpelekea mtume mwenye heshima kubwa Muhammad, fi baladin adhimin dhi qadr, katika mji mkubwa wenye kiwango kikubwa cha ubora Maka, fi lailatin adhimatin dhi qadr, katika usiku mkubwa Lailatul Qadr, wa fi baladin adhim dhi qadr, na katika mji mkubwa wa Maka, bijiwari baiti alazim dhi qadr, katika ujirani wa nyumba kubwa iliyokuwa na cheo kikubwa. Basi ukiona haya yote makubwa makubwa, vipi usifanye mambo yako kwa kiwango kikubwa? Vipi umfanyie Mwenyezi Mungu amali kwa kuripua kama wanavyosema, bila kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kufanya ihsani ndani ya matendo yako? Ndio maana tukasema tukumbushane ihsani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, katika kulitafsiri hilo zaidi kwamba ihsani ni itqani ndani ya matendo au maneno au maisha ya mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Masahaba wanapokea hadithi, anasimulia Saidina Umar anasema, bainama nahnu julusun inda rasulillah ittala alaina rajulun shadidu bayadi thawb shadidu sawadi sha'r. Sisi tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume siku moja, akatokezea bwana mwenye nywele nyeusi sana, nguo nyeupe mno, tena hana athari, la yura alaihi atharu safar, haonekani kama ni msafiri, wala yaarifuhu minna ahad, wala hakuna kati yetu tunayemjua. Fajaa hatta jalasa ila rasulillah, kafuliza mpaka mbele ya mtume akakaa. Jalasa amama rasulillahi majlisa almuaddab amama almuaddib, faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala fakhidhayhi, akaegemeza magoti yake mbele ya magoti ya mtume, akaweka mikono yake juu ya magoti yake au magoti ya mtume, kisha akaanza kumuuliza Muhammad, akhbirni anil islam, nieleze Uislamu ni upi? Mtume saa salam akaeleza Islam, kushuhudia kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kuamini kwamba mimi ni mjumbe wake, kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga na kuhiji. Kisha akamwambia sadaqta, ni kweli ulioyasema. Fa akhbirni anil iman, nieleze imani ni kitu gani? Mtume akamwambia antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Akamwambia sadaqta. Sahaba anasema faajibna minhu yasaluhu wa yusaddiquhu, sisi tukashangaa muulizaji gani huyu, anauliza na akiambiwa jibu anasema ni kweli, kana kwamba alikuwa anajua yote. Sasa kama anajua, kwa nini aliuliza? Mwisho akamwambia Muhammad, akhbirni anil ihsan, nieleze ni nini ihsani. Mtume akasema al-ihsanu huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani maana yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Kama umuoni, yeye anakuona. Kwa maana kwamba ukiwa katika sala usiwe mchovu, ukiwa katika ibada ya saumu usiwe mchovu, ukiwa katika matendo yoyote mema unatakiwa kuyafanya kwa ubora wa kiwango, kana kwamba mwenyewe alokuagiza huyo hapa unamuona. Vipi mfanyikazi anapofanya kazi na kuchapa kazi wakati mwajiri wake anamtizama hivi, anakuwaje wakati wa kazi yake? Lakini vipi mfanyikazi huyu anapofanya kazi mwajiri wake anapokuwa hayupo, anachukua koti lake analiweka katika kiti, anaambia nitakuja baadaye, nigongeni, nishaingia. Mwezi umefika, labda amefanya kazi siku 3 au siku 4, lakini mwenyewe yupo anatizama kazi yake itakuwa tofauti. Sasa wakati unapokuwa wewe unafanya ibada kama Mungu anakuona ni tofauti. Sasa sisi wakati atuhudhurishi mambo kama haya katika sala zetu, ndio unaweza kumpata mtu hapa anasali, lakini badala ya kusoma suratul Fatiha sema tahiyatu lillah almubaraka. Katika mahali pa kusoma suratul Fatiha unasema tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mahali pa kusoma hili unaweka hili. Kwa nini? Kwa sababu ile hudhuri yako haipo, fikra zako zote. Saa ngapi atamaliza imam, mechi inaisha.
Ile istihdaru hakuna kabisa, na hudhur na shuuri ziko mbali, kwa sababu imekosekana ihsani katika matendo yako hayo. Na ukitizama ihsani ni sunna ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mwenyewe ameianzisha. Allah Taala katika mambo yake yote sio ya kuripua. Mwenyezi Mungu katika mambo yake na maumbile aloumba yote ni ya itqan. Tazama Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Ahsana, weka mstari chini ya kilma ahsana, ni mubalagha, tafdhil. Mwenyezi Mungu ambaye amekitengeza kwa ubora kila kitu ambacho amekiumba. Angalia mbingu saba, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'i albasara hal tara min futur thumma irji'i albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Tizame mbingu, al-itqanu fil bina. Tena ni mbingu ambazo zimekaa shadida, zina nguvu. Tena anasema Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu yenu, ameumba juu yenu, kazitaja kwa njia nyingine, sema sab'a taraiq, mbingu saba. Kisha wama kunna anil khalqi ghafilin, na wala hatukughafilika juu ya viumbe kwamba siku moja zitabomoka zivunjike ziwaangukie juu ya vichwa vyao. Tuna habari kuhusu mbingu hizo. Itqanu fil bina, katika ujengaji wetu huo sio wa kawaida. Tizama vizuri namna mbingu inavyomemetuka na kung'ara, uzuri wa hali ya juu aliyokuwa Mwenyezi Mungu katika maumbile aliyoumba inapendeza. Tizama vizuri, je, unaona mipasuko? Tena ameipamba. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ukija kwako wewe mwanadamu, ni alama kubwa kwamba pia katika kuumbwa kwako ahsana Allahu fi khalqik. Allah anasemaje? Walaqad khalaqna al-insana min nutfatin, so walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Tumemuumba mwanadamu kutokana na mchanga, udongo, kisha tukamjalia ni tone la mani lililotulia katika kizazi, katika uterus ya mama. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa fakhalaqna al-alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Mwisho wa aya anasemaje? Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Mwanadamu tumemtoa tauran baada taur, stage baada ya stage, mwisho tukamfanya yeye umbe lake limetimia. Kisha sema fatabarakallah, ametukuka Mwenyezi Mungu ahsanul khaliqin, mzuri wa kuumba kwa ubora wa kiwango kama yeye hakuna. Sasa jitizame sura yako, walaqad khalaqna, anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile bora zaidi kuliko umbile la mtu yoyote mwingine. Ndio maana mmoja katika watu waliopita alimpa mkewe talaka, akamwambia anti taliqun illa lam takuni kalqamar, mke wangu nimekuacha talaka zote kama hutokuwa mzuri kama mwezi. Hii talaka wanaita ulama taaliq, imekuwa muallaq, lakini kwa sharti iwapo hutakuwa mzuri kama mwezi basi ndio talaka yako. Mwanamke kafunganya virago, asema na uweza wapi mimi uzuri wa mwezi? Tayari ni talaka. Kenda kwao, nyumbani kwao alipofika babake akamwambia la, hii sio talaka, twende kwa kadhi. Kadhi akaulizwa nini hukumu ya talaka aina hii? Kadhi akasema hiyo ni talaka kwa sababu mwezi ni mzuri kuliko huyu, lianna alqamara yuniru lilkauni kulli, mwangaza na nur katika ulimwengu mzima kwa sababu ya mwezi. Utaupata wapi uzuri wa mwezi mwanao? Pembeni alikuwepo mmoja katika wanachuoni wakubwa, akamwambia la, kadhi, hapo umekosea, huyu mwanamke hajaachika. Kwa nini hajaachika? Akamwambia liannaha ajmalu min alqamar, kwa sababu huyu ni mzuri kuliko mwezi. Akamwambia nipe dalili, nahnu qaumun la nadkhulu fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Akamwambia inna Allaha yaqul laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbo kubwa bora zaidi zuri zaidi, hakuna zaidi ya ahsan. Ukisema ahsan hakuna zaidi yake tena. Kitu gani kipo baada ya ahsan? Hasanun ahsan.
Ndio wanachuoni wa lugha wanasema ukisema hichi kitu cheupe cheupe, ukianza kusifu tena wanasema laisa ba'da albidi illa albaras, hakuna baada ya weupe isipokuwa mbalanga. Ukianza kusema bwana mweupe mweupe kweli kweli, sasa si mweupe tena, ule weupe unasifu mpaka usema sasa mabalanga hayo. Kwa sababu baada ya ahsan kitu gani? Laisa ba'da albidi illa albaras. Basi kwa ajili hiyo kamwambia nenda kwa mumeo, talaka haijaachika kwa sababu wewe ni mzuri kuliko kiumbe chochote alichokiumba Mwenyezi Mungu. Unzur ila ainaik wa makanahuma, tizama macho yako mazuri. Unaonaje angechukuliwa moja likawekwa hapa, nyingine likawekwa hapa, ingekuwaje wewe mwanadamu? Tizama pua yako, unaonaje ingekuwa katika goti lako? Angalia na mdomo wako, unaonaje ungekuwa nyuma ya mgongo wako? Tizama wewe mwanadamu sura yako, alafu uangalie maumbile aliyokuumba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqakum fa ahsana suwarakum, huyo ni Mungu ambaye amekuumbeni na ihsani ikatumika katika kuumba kwenu kwa ubora wa kiwango. Domo mahala pake, macho mahala pake, masikio mahala pake, pua mahala pake, na kila kitu kwa mahala pake. Ndio maana Hasan ibn Thabit alimsifu Mtume kwamba wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Najua kwamba sisi katika wanadamu tuna baadhi ya watu wengine haturidhiki na kuyafanya mambo kwa ubora wa kiwango, haturidhiki na mema, haturidhiki na kheri, haturidhiki na bishara. Hujaridhika kama hujamuasi Mwenyezi Mungu, hujayafanya madhambi na makosa. Lakini katika siku zinazokuja Mtume alikuwa akiwaandaa sahaba psychologically, akiwaambia laqad aqbala alaykum shahru ramadan shahrun tufattahu fihi abwabu aljinan wa tughlaqu abwabu an-nar wa tusaffadu maradatu shayatin. Jamani, mwezi unaokuja si wa kawaida, mwezi ambao milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inaachwa wazi, mashetani waovu wanafungwa. Faya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe mwenye kuitaka kheri njoo karibu, kwani kheri ndo wakati wake hasa. Na ewe mwenye kuitaka shari, punguza shari zako, vunja mambo yako ya haramu. Angalia sasa, kuna mambo yanakuja. Ramadhanun suqun, Ramadhani ni market, lakini imesimama ala hini fujaa, market ambayo haina muda mrefu, siku zake 29 au 30. Uqima thumma nfad, watu wamesimamisha soko hili kisha baadaye inavunjika. Kwa ajili hiyo basi, angalia vizuri soko hili, yarbahu fihi man yarbah wa yakhsaru fihi man yakhsar. Katika soko hilo hupata hasara mwenye kupata hasara na hupata faida mwenye kupata faida. Ihsani inatakiwa iandamane nasi kutoka katika mahala tulipo mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tutakuwa hai, ihsani tuwe nayo bega kwa bega katika funga yetu yote, ukianzia asubuhi mpaka jioni. Uhakikisha sio kufunga tu chakula au maji au mkeo nyumbani. Funga mdomo wako, utakuwa umeitekeleza ihsan. Funga macho yako, umeitekeleza ihsan. Funga masikio yako, umetekeleza ihsan. Ufunge mkono wako, umetekeleza ihsan. Kwani kuna baadhi ya watu hutoka maksudi kasema bwana, na kwenda kuoshaosha macho kidogo. Unajua nini maana kuosha macho? Kwenda kusimama njiani katizama wanawake waliovaa uchi. Mtu wa haramu hafurahi kama leo hajasimama barabara ya Kariakoo, akawa anatizama anayepita, akirudi huku, kisha akimkonyeza mwenzake, umeona hicho kitu kingine hicho, hiki na kile cha jana vipi? Umeona mambo yayo wakati huu na ule wakati wetu vipi? Ramadhani ndani ya siku kama hizo na mambo kama hayo na amali kama hiyo, unaishusha hadhi saumu yako na hutoitekeleza kwa ubora wa kiwango.